Kama nitapata hii brother yangu hapa.
Lakini hata wewe babe, sasa huku tumekujia.
Ai, tumekuja kwa ndugu yangu. Kwani nimekuja wapi?
Sasa wewe, hii ni kutangaza mashida yetu.
Nimekuja kwa ndugu yangu. Shida gani? Kwani kama kuna shida yako unafaa kwenda kwa nani?
Ah, eh.
Si ni ndugu yako? Wacha kwanza nipige mlango na confidence.
Sinaona kuna bed. Ah,
Bel gani maring? Wewe acha atafungua mlango, huyo ndugu yangu.
kwani ziko hapo za urembo ni nini?
Huyo ndugu yangu atafungua mlango.
Tunakuja kusaidiwa lakini bado uko na kiburi.
Ah.
Jabunde, Jabunde.
Manwar, Exodus. Brother yangu mwenyewe. This is my brother.
Ukoje? Haya sasa.
This is me and him is brothers and sisters.
Yes, Jabunde.
Hey.
Huku niambia eti ume sasa huku niambia unakuja hadi na majirani bwana.
Say hi to Exodus.
Hata tusalimiane.
Haiwezi jirani bwana.
Ah, sasa uko salama?
Poa sana. Eh, niko
Hey.
Unasema aje Jabunde?
Bwana Exodus ni nini bwana, umeanza mambo ya jirani na huyu ni familia yangu, huyu ni wife bwana.
Na Jabunde, si tuliongea vizuri nikakwambia ukuje nione Saturday.
Si nimekuja kukuona, nimekuja kuona ndugu yangu ndio yeye, na nimekuja na mtoto na ndio yeye ni bibi yangu.
Jabunde.
Unaweza kusema mambo ya marafiki.
Jabunde, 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 kwani hujui ni Nairobi bwana? Ha? Jabunde, who said that when you are going to visit someone in Nairobi, you carry family? Hiyo imeandikwa wapi Jabunde? Ulipanda gari gani ukikuja Nairobi?
Maisha ya Nairobi siku hizi imewaharibu nini brother yangu, mpaka siku hizi hata mrealize importance of family.
Ha?
Mnaanza kuona familia ni kama ni burden. Sasa mimi ni familia yako, nimekuja na bibi yangu, naanza kusema ati mimi nimekuja na mbogi.
Jabunde, unajua tumekuwa marafiki.
Mtoto na bibi unaita mtoto wangu na bibi yangu ati mbogi.
Jabunde, hii ni mbogi, Jabunde, hii ni mbogi. Angalia huyu ni mbogi, hii ni mbogi Jabunde. Unaweza kuja kwa nyumba ya mtu aje na mbogi.
Bwana huyu ni My daughter na huyu my wife. Huyu ni my wife.
Jabunde, let me tell you one thing. Wacha tu nikwambie ukweli Jabunde. Hii ni Nairobi. Nairobi watu watembeleani watu na familia. Mtu akikwambia ukuje unione weekend, kuja peke yako. Sasa wewe umenikujia na hii Taliban yote unapeleka wapi?
Bwana wewe siku hizi umeshakuwa nini wa hii Nairobi bwana.
Eh? Hii huyu saa hii ni maji kikombe moja ya maji huyu ya ugali huyu. Huyu si unaona ameleta soft life hapa. Anapaka hadi mdomo mbele yangu. Ha?
Bwana napaka ndio isikauke ni nini
Kwani kuna shida
Hii ni soft
shida yako?
gani?
life Jabunde, I will not tolerate it, I will not accept this Jabunde.
Ni lip balm.
Huwezi kuja hapa na familia yako Jabunde, kama nimekuambia ukuje univisit unakuja peke yako. Kama Jabunde, rudisha hao watu kuniseka kwangu.
Hawa ni mababy girls hawa. Sasa unafikiria ati hawa watu
Hebu uko na simu yako?
Simu yangu gani hata kuniseka madam sikujui.
watajipaka sabuni?
Ah, lakini hata nakaa nimepaka vizuri, si ni ubaya.
Jabunde, si unaona vitu naletea.
Nisaidie tenje.
Nisaidie nani tenje Jabunde?
Unajifanyanga aje bwana?
Jabunde, mimi kama urafiki yetu imefika hapa, iwache kae.
Switch, uko na simu? Uko na simu?
Bwana wewe ndugu yangu unajifanya aje? Wewe siku hizi unaruka ruka watu aje hivi.
Naruka Jabunde, mimi nilikwambia ukuje unitembelee. Unakuja hadi na bag Jabunde. What is this?
Wewe siku hizi unaishi kwa ghorofa unajifanya.
Eh, najifanya.
Unajua sisi pia siku moja tu tutakaa kwa ghorofa. Na wewe Mungu mwenye unaombanga wewe unadhani hatumuombangi.
Cheki unanipigia kelele. Baba yako ananipigia kelele, wewe pia unanipigia kelele.
Ah, ah, no, this is too much.
Which is too much.
This is too much. Ni nini hii sasa?
Mtu tumesaidia mtu, tumechangia mtu.
No, you can't shout at my baby.
Mimi tumekuchangia pesa kidogo, siku hizi life yako imekuwa mzuri hapa town, unajifanya siku hizi
Ah, ah, see. Huwezi shoutia mtoi wangu.
Jabunde, yaani demu yako sasa hivi ananipigia kelele na umekuja kutafuta msaada kwangu.
watu wataki watu wakuje wakuone. Bwana mimi naye bwana.
Enda huko bwana, mimi hamtaniletea bwana. Mimi nikikwambia ukuje unione unakuja na upole.
Okay, kusema ukweli acha nikwambie, acha tumejificha ya kutosha. Mimi naye kitu tumeleta hapa hivi, tumefungiwa nyumba bro. Mimi nimefungiwa nyumba na sasa sina mahali pa kuenda. Hata sasa ndio hii nimebeba bag na nimebeba malazi kadhaa. Utuaccommodate tu siku kadhaa before nirudi nitafute pesa nikuje basi.
Jabunde. Jabunde, Nairobi watu washare nyumba. Mimi nyumba yangu niko na plan, niko na bibi yangu anataka ushangaa na kuja hapa.
Sasa niende bwana.
Jabunde, siwezi kukuruhusu uishi hapa na bibi yako, na ukitaka kuishi hapa na bibi yako utabidi bibi yako akuwe wangu because mimi siwezi kubali muishi na kwa nyumba yangu na bibi yako anakuita babe.
Ati? Ah, hiyo itakuwa ngumu.
Akuwe demu yangu, wewe ubaki na mtoto.
Itakuwa ngumu.
Sasa niache nilale kwa street.
Ngumu gani? Sio hamna place ya kulala.
Wacha nilale kwa street.
Si ni negotiation.
Au hurumii mtoi?
My dear wife.
Nihurumie nani?
My dear wife, pita hivi.
Mtoto.
Mtoto yenye si wangu na hurumia.
Pita hivi wife.
Jabunde, ngoja kwanza, si watu wanaongea.
Wacha
Nimesema ni watu wana agree. Nikupatie place ya kulala, uniachie madam.
Exodus.
At least wewe ubaki na si wewe ukushaona mbegu.
Ah, itakuwa ngumu.
Exodus.
Si yeye ashakuwa na mbegu moja Jabunde.
Nimeshagundua wewe.
Ah, kumaanisha
Nimeshagundua hapa kwako. Hapa kwako brother yangu, nimeelewa hakuna sherehe za Ramadan Karim, hakuna kitu cha free.
Eh, hapa na hakuna vitu za free.
Wacha tuende, wacha tuende.
Hapa na hakuna, hapa ni kama Haiti.
Lakini ujue siku moja itakuramba.
Ai ni rambi Jabunde, ai itaniramba.
Hiyo mdomo yako mingi na hiyo kitu yako unafanyanga kuna kiburi.
Ah, Jabunde, mimi ni mtu nafanya kazi kwa bidii bwana.
Eh? Wewe wacha siku moja tu kitakuramba na utajua ujui.
Wacha hakuna.
Utajua ujui.
Wewe si hata wewe umeninyima bibi yako.
Wewe bwana
Si hata wewe umeninyima bibi yako.
achana na yeye. Imagine achana na yeye.
Ah, kwendeni bwana,
Nini?
uko wazungu sana.
Ah, ah, achana na yeye.
mwende mulale kwa street bwana. Mimi mtu hata niambia.
Aya, asante.
Madam, sikuja hapa. Wewe pia unaenda kulala kwa street.
Eh, for better for worse.
Madam, sikuja ulale kwa. Nimebuy mattress mpya.
Hii ni love, hii ni love.
No, but for better for worse.
Madam, niko na ufa mpya.
Wewe jifanye.
Niko na 75 inches screen madam.
Lala na hiyo ufa.
Madam, sasa niko na wifi fast, very fast wifi. Toto, niko na teddy bear. Yaani watu, yani Jabunde. Ako na bibi mrembo. Jabunde. Sasa bibi Jabunde.
Wacha wateseke. Hivyo hapo na watu wanateseka wengi. Uteseke.